Mimi peke yangu, maisha lazima yaendelee. Taarifa hizi niliweza pia kumpa huyu dada ambaye anaitwa Pendo kutoka Dar es Salaam. Alinipa pole sana, alinifariji sana, lakini nilikuja kumpa taarifa tayari tumeshampumzisha mama mkubwa. Akaniambia mbona umechelewa, nami ningekuwa mmoja kati ya watu ambao ningeshiriki kwenye mazishi. Nikaambia ise, nilikuwa nimechanganyikiwa kwa sababu nikajiona niko peke yangu, ambaye inabidi nifuatilie vitu vingi, lakini namshukuru Mungu kwa sababu katika yote nimefanikiwa kuweza kuupumzisha mwili wa mama mkubwa, kipenzi cha moyo wangu. Tulizungumza hayo na akanipa pole zaidi, nami lazima nirudi mtaani, lazima nitembeze mayai nipate chochote kwa ajili ya kuendesha maisha. Nakumbuka niliweza kumtafuta tena huyu Pendo, akaniambia sasa, kama mamako mkubwa amefariki, ambaye ndo mara nyingi ulikuwa ukimtazama, kwa nini sasa usije Dar es Salaam na kuweza kuendeleza ile biashara ambayo ulianza na kuiona mwanga wake? Ni biashara nzuri kama alivyokuelekeza yule kaka, yani ukiwa serious inakutoa. Nikamwambia ni kweli, ushauri mzuri, hata mimi pia nililiwaza hilo. Na kweli katika kuendelea kutafuta tafuta vijisenti vya hapa na pale, niliona bwana, ngoja niende tu Dar es Salaam nikapambane pambane, ili mradi sasa hivi nimepata hifadhi. Mapambano yangu najua mwisho wa siku utapata hela yangu ya chumba, tapanga, taanza hata na godoro, nianze kulala chini hivyo hivyo. Lakini nikasema naamini Mungu hataniacha, atanisaidia. Nilivyopata nauli moja kwa moja niliweza kuja Dar es Salaam, na huyu dada kweli aliweza kuja kunichukua na kuweza kunipeleka kwake, na alifanya kama alivyokuwa amefanya toka zile siku za mwanzo nilizokuja, kuniachia mimi pale kulala na yeye kwenda kulala kwa rafiki yake ambaye ni jirani. Nilianza kujikita katika biashara ya uuzaji wa mayai, nikizidi kuanza kuifahamu mitaa ya hapa na pale ambayo biashara hii inaweza ikafanya vizuri zaidi. Lakini wakati huo nikiendelea kukaa kwa huyu dada ambaye alikuwa ananipa hifadhi. Nakumbuka siku moja huyu dada akiwa naye kwenye mizunguko yake amemaliza, amerejea, na mimi nimerudi kwenye mizunguko, aliniambia ajisikii vizuri. Nikamwambia nini kinachosumbua? Akaniambia nasikia kichwa kinauma, nasikia kuchoka. Basi ilibidi nimpe maji ajisikilizie. Na Michael anasema lakini aliendelea kulalamika kwamba hajisikii vizuri. Basi ilibidi niweze kumlaza katika kile kitanda ambacho ndio mimi huwa nalala. Na muda ulipofika kulala mimi nikalala kwenye kochi. Na palipopambazuka akaniambia nisamehe sana Michael, yani nimejikuta katika hali ya kuchoka. Nikaambia hapana, wala usijali. Mimi naona ni vyema twende hospitali ili uweze kujitazamia afya yako. Akaniambia kweli kweli, tuliweza kusindikizana mimi pamoja na yeye, tukaenda mpaka hospitali. Tumefika, akafanyiwa vipimo, ikaonekana na malaria. Akapewa dawa na kusisitizwa amalize dozi. Tuliweza kurudi naye nyumbani. Tuliporudi nyumbani, basi mimi nimeshazoea kufanya kazi toka kipindi hicho na mama mpaka nimekuja kuishi na mama mkubwa. Ni maisha ambayo tumezoea kupika wenyewe, kufanya shughuli za hapa na pale sisi wenyewe. Kwa hiyo niliweza kupika chakula. Nakumbuka niliweza kupika ugali pamoja na mboga za majani pamoja na samaki. Akala kidogo, lakini akawa anasema hana hamu. Nikazidi kumpigisha stori za hapa na pale, akala, akanywa dawa na akalala. Kwa hiyo kwa mara nyingine tena tukalala katika chumba hiki hiki, lakini mimi nikawa nimelala katika kochi, yeye akilala katika kitanda. Alinizidi kunishukuru sana, nikimsisitiza kunywa maji ya kutosha, pata muda wa kupumzika. Kwa hiyo mimi ndio nilikuwa nikitoka nikienda kutembeza mayai, lakini sio kwa kutumia muda mrefu kama vile ambavyo hayuko mtu pale nyumbani. Kwa hiyo niliwahi kurudi na kuhakikisha kumtazamia na kumpa dawa. Malaria ilimsumbua kidogo, mpaka wiki inafika alikuwa bado hajarecover sana. Nikamshauri hapa itabidi turudi tena kwa daktari, labda aweze kutuambia nini zaidi. Akaniambia lakini usijali, nitakaa tu sawa. Nikaambia hapana, twende hospitali. Kweli tuliweza kwenda hospitali na daktari akaweza kumfanyia vipimo vingine, akaja akamwambia kwamba ana typhoid pia. Kwa hiyo kuna dawa akawa amepewa tena za typhoid, akaanza kuzitumia dawa za typhoid, zikaanza kumsumbua. Lakini mimi siku zote nilikuwa pamoja naye katika kipindi hiki cha ugonjwa, nikihakikisha anakula, anapata vitu anavyohitaji, lakini tuliendelea kukaa katika chumba kimoja. Nakumbuka akiwa bado hajarecover kabisa kabisa katika ugonjwa wa typhoid unaomsumbua, mimi nikiwa nimetoka kwenye mizunguko yangu Na siku hii niliweza kurejea peke yangu kwa sababu mwenzangu yeye alikuwa bado anaendelea na ruti zake za mambo yake ya kibiashara kama kawaida. Nilipokuwa narudi nikawa nimepita sasa kwenye kigenge ambacho ninunue mahitaji hapa na pale kama nyanya, vitunguu, angalau niende nikakorofishe kule nyumbani. Nikiwa hapa gengeni simu yangu iliita. Kwa kipindi hicho tayari nilikuwa nina kisimu ambacho Pendo alikuwa amenipa na yeye ndo alikuwa anapiga. Nikawa nimepokea. Nikawa namwambia nimefika, niko tu hapa jirani, nimekuja kununua vitu vidogo vidogo kama nyanya nije nipike. Lakini akaniambia hapana, mbona mimi nilipata nguvu nikaamka, nimeshaandaa kila kitu, njoo tu tule. Michael anasema, nikamwambia basi Pendo sawa, basi ngoja hata ninunue kwa ajili ya kesho. Akaniambia sawa. Kweli nikaweza kununua vitu vichache pale, lakini huyu muuzaji akaniambia mara nyingi nakuonaga na dada Pendo, ni nani kwako? Nikaambia yule ni ndugu yangu, rafiki yangu, mtu wangu wa karibu sana. Akasema da, I say kila mtu na mtuye bwana. Nikaambia kwa nini? Akasema hamna. Nikaambia sasa ndio niambie, yani kwa nini useme hivyo? Akasema hamna bwana, nimesema kila mtu na mtuye. Sikuwa nimemuelewa. Nikaambia mimi nitakutafuta tuongee. Akaniambia poa, mimi nipo hapa bwana, asante asante. Mimi nikaondoka, lakini sikuwa naelewa. Lakini baadaye nikasema labda kwa sababu naishi na mwanamke humu ndani, wanahisi labda mimi naweza nikawa ni mtu wake. Unajua, katika hali ya watu kufikiria kwa haraka, inawezekanaje wakawa hawana mahusiano wakakaa pamoja. Lakini kusema kweli, mimi nilikuwa nakaa na Pendo, sijapata hisia zozote, yani kama sijui kijana kwa binti, hapana. Hata sasa hivi mimi kwa mfano nalala kwenye kochi, siko na mawazo yoyote, yeye amelala kwenye kitanda, anaenda kuoga nje na nini, wala mimi wala sikuwaza chochote, naona kama ndugu kwangu. Nikaenda zangu kweli, nikamkuta Pendo amechangamka, nikamwambia leo umeamka vizuri. Akaniambia kabisa, yani Michael, leo nimeamka vizuri, nimeona tu mwili umepata nguvu, viungo vyangu vimepata nguvu. Da, sasa nimeumwa, sijui ningekuwa peke yangu ingekuwaje. Nikamwambia pole, hata ungekuwa peke yako Mungu angesaidia, mtu angekuja tu kukuchukua kukupeleka hospitali. Yuko ni kweli, lakini maisha ya kuishi mtu peke yako nimejifunza kumbe ni maisha mabaya. Na mimi nikamwambia ni kweli, maisha ya kuishi mwenyewe mwenyewe unaweza ukapata tatizo ambalo pengine lisinge kusababishia matatizo makubwa, lakini kwa sababu uko peke yako linakuwa tatizo kubwa zaidi. Akasema ni kweli. Kweli tuliweza kupata chakula mimi pamoja na Pendo, tukipiga stori za hapa na pale, lakini Pendo alikuwa na moyo wa shukrani. Pendo alinishukuru sana. Akasema siku ya kwanza nilivyokuona kule Dodoma, nikaja nikakuona tena, nikakuona tena, nikajiuliza kwa nini huyu mtu nakutana naye mara kwa mara. Nikajikuta na kuzoea, nikajikuta na kuonea huruma pia katika changamoto za hapa na pale. Kumbe huruma yangu ilikuwa ni kwa mtu mwema. Yaani umenihudumia kwa upendo. Wewe ni tofauti na vijana wengine, mimi ni kijana wa tofauti. Nikajisifia na mimi pia. Nikasema hata hivyo, Pendo, una moyo mwema sana, una moyo mzuri sana, unastahili kusogelewa na watu walio wema, wala sio watu wabaya. Akaniambia kweli mimi ni mtu mwema. Nikamwambia kabisa. Nikamwambia na mtu yoyote asikwambie wewe sio mtu mwema, wewe ni mtu mwema sana. Basi nakumbuka Pendo alitabasamu, tulitoa vyombo, lakini Pendo akaniambia naomba uniache nilale pia hapa leo. Nikamwambia usijali, mimi nitalala tu kwenye kochi. Nikamwambia najua Pendo, unaweza ukawa unapitia changamoto sana pale kwenda kulala kwa rafiki yako. Akasema umejuaje? Unajua mtu kuna muda tu anakuchekea kwa sababu unajuana naye, lakini ukigeuza kisogo, si unajua tena watu wanapenda kusema. Nikaambia la, usijali Pendo, yani kuwa na amani, mimi kwenye kochi hapa pia pananitosha kabisa kulala. Naamini wakati utafika hatutaishi tena kwenye kujibana kama hivi, pengine tukapata nyumba kubwa zaidi. Akaniambia nayo ndo maombi yangu.
Ripoti ya leo ubaoni.
Kwa hiyo ile hali ya Pendo kutoka kwenda kulala kwa rafiki yake ikawa imestop, kwa tunakaa room moja, lakini maisha ya room moja ndo kama nilivyokueleza. Wakati tukiwa tunaendelea na biashara ya uuzaji wa mayai ambayo tunaifanya, mwenyeji ambaye yeye ndo amenifundisha sana hii biashara, rafiki wa Pendo, wakati tupo kwenye biashara niuliza, kwani sasa hivi mnakaa room moja na Pendo? Nikaambia eh. Nikamwambia hajakwambia kuna changamoto fulani fulani alizipata kule anakoenda kulala kwa rafiki yake? Akaniambia hapana, hajaniambia. Nikaambia kuna changamoto za hapa na pale naona zilikuwa zinamsumbua Pendo, afu si unajua Pendo hapendi mtu upate mawazo, kwa hiyo hakuweza kuniambia. Lakini wakati ameumwa, nakumbuka siku moja akaniambia, Michael, naomba nilale hapa. Yaani kama mtu mzima nikahisi nampitisha Pendo katika kipindi kigumu. Kuna mambo yangu tu naweka sawa. Nafikiri naweza nikapata hata chumba, hata nikaanza kulala chini, sio mbaya, hata kwenye mkeka. Akaniambia bora ufanye hivyo mapema, fanya hivyo mapema. Nikaambia nitafanya hivyo. Akaniambia ni hata ukikwama niambie, hata nikuongezee kidogo, ufanye hivyo. Sio vizuri kukaa na msichana room moja, sio vizuri kabisa, afu yule sio ndugu yako. Basi nikaambia sawa. Mimi Pendo aliniambia yule ni mtu anayefahamiana naye kwenye mambo ya kusaidiana kuhusu mambo ya biashara, kujikwamua kutoka kimaisha na nini, kukopeshana unapokuwa umekwama. Hakuniambia zaidi ya sentensi hiyo, lakini kama kijana nikahisi labda kuna vitu nyuma, labda ni mtu wake wa karibu. Kwa nini aone mimi nikikaa hapo labda ni tatizo, anaweza hata akanisaidia nikahama na vitu kama hivyo. Lakini sikuyajali sana hayo, niliweza kuendelea na ratiba zangu kama kawaida. Nilipita gengeni tena, mtu wa gengeni nimeshamzoea, tunapiga naye story. Nikaambia haya, kila mtu na mtuye, niambie sentensi ina maana gani? Akaniambia we mtu mzima uelewi. Nikaambia sielewi. Akaniambia hivi ina maana hujui chochote? Nikaambia kuhusu nini? Akaniambia wewe acha kuzuga bana, hujui chochote ina maana hujaisikia chochote, unakaa mtaa huu hujaisikia chochote? Kaambia hapana, sio chochote. Akasema sawa. Nikaambia ndio ungeniambia. Akaniambia mimi namfahamu mdada siku nyingi, yani anamfahamu Pendo siku nyingi. Akanitajia mtaa ambao alikuwa anaishi mwanzo. Akasema huu mtaa nilikuwa naishi mwanzo, tulikuwa tunakaa na Pendo. Hujui chochote kuhusu Pendo? Nikaambia mimi sifahamu. Akaniambia Pendo ana sifa moja, akagi na wanaume. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini unaniambia hivyo? Akasema si ni mtu wako, kama mnapika na kupakua si ni mtu wako? Nikaambia hapana, Pendo mimi sio mpenzi wangu. Pendo mimi ni kama ndugu kwangu. Akasema acha unafiki bana, huo ndio ushamba tunasema. Kwa hiyo ukisema kama unatoka naye ndo nini, kwamba mnafichiana siri? Kuna siri ya namna hiyo ya kipuuzi? Mnapika, mnaoga, mnapakua, mnalala pamoja. Nikaambia wewe ndio unasema hivyo, tunalala pamoja. Ukiniambia habari za Pendo aga akage kwenye mahusiano, mimi hazinihusu kwa sababu Pendo sio mpenzi wangu. Pendo ni ndugu yangu, rafiki yangu, lakini sio mambo ya mahusiano. Basi hakuniamini, akaniambia hamna kitu kama hicho. Mwanamke amekuweka mjini, amekupa hifadhi, unakaa kwake. Unaona, huyo ndio Pendo unayemjua mimi. Yaani Pendo anakuleta ule, ulale, maisha yaendelee. Unajua, nikakasirika, nikaambia acha kuongea vitu usivyovijua. Bwana, tuyaache hayo, mimi nije nikuungishe niondoke, sitaki hizo story. Kweli sikupendezwa na mazungumzo hayo, lakini nikajiuliza kwa nini aseme Pendo ndivyo alivyo? Na alitoka naye sijui mtaa gani, ina maana kwamba yeye waga anahitaji wanaume anakaa nao wanaondoka, yani wanamaanisha nini aga akage na wanaume? Lakini kwa sababu kweli mimi sina mahusiano na Pendo, basi nilipata muda wa kuweza kuzungumza na Pendo. Nikamwambia Pendo, hivi hapa mtaani ulishakuwa na mahusiano yote ya kimapenzi? Akaniambia mimi hapana, sina kabisa mahusiano, sijawahi kuwa na mahusiano yote hapa mtaani. Ila unajua watu wanapenda sana kuongea. Wakishakuona msichana unafanya shughuli zako nini, huna mpango na mtu, ataanza kuyatafuta maneno. Ndio kawaida yao kwenye mitaa hii, nishazoea. Akanijibu majibu hayo, nami sikufuatilia sana. Tukaendelea na ratiba za kila siku. Nakumbuka siku moja ilikuwa siku ya Jumamosi. Mimi nimetoka zangu kujimwagia maji. Najimwagia maji, nikijimwagia maji najifuta, navaa kabisa zile nguo na kuja zangu kuja kulala. Sasa nimejimwagia maji, nimeshavaa kabisa. Nikaja nikalala kwenye kile kikochi nikijua Pendo ameshajiandaa naye ameshaoga, ameshajiandaa naye analala. Kumbe Pendo yeye alikuwa hajaoga. Kwa hiyo niko pale sebleni, yeye akawa ametoka sasa, ameenda bafuni. Wakati anarudi sasa, akarudi Pendo akiwa amevaa zake kanga moja.
Na hiyo kanga yani imeloaloa, yani imeloaloa. Akaja yani anakuja sasa kuja kujivutia, ina maana huku hapa sebleni. Nilivyomuona tu hivyo, wala sikutaka kutazama sana. Nikamwambia ngoja nikupishe. Nikajua umesha, na nimekuja huku Dar sina makoloni yale. Unajua kwa mfano Dodoma nilikuwa na makoloni yangu, naweza nikatembelea kama kijana. Sasa nimekuja Dar bado sijatengeneza viota vya makoloni kama kijana, hali ikizidi nafanyaje, lakini sina sasa. Kwa hiyo hali sasa hivi iko tete kweli kweli. Yaani nikajikuta nahangaika kwenye ile kochi, nahangaika kweli kweli. Na Pendo akaniambia, mbona hangaika Michael? Unahangaika nini? Unakosa usingizi, njoo ulale hapa. Kama kwenye kochi unakosa usingizi, njoo hapa. Nikaambia hapana, hapana, mimi mbona tunalala tu, haina shida, lakini ni maneno tu ambayo unasema. Ninakwambia usiku ulikuwa ni mrefu usivyokuwa kawaida. Sasa inaonekana hicho ni kitu ambacho Pendo akawa tayari kashakinot. Akawa ananikazania, si uje ulale hapa, njoo uje ulale hapa Michael. Da, kasema sasa hapa hii hali ni nzito. Yaani naona kama siwezi kufika asubuhi kwa hali ilivyokuwa tete. Yaani nilivyoona tu ule mwili nichanganyikiwa. Hakuishia hapo, akatoka akaja mpaka pale kwenye kochi. Akaniambia, Michael, usijitese kulala hapa kwenye hichi kikochi. Ukajibana miguu yako na katika kitanda kikubwa kipo. Njoo tuje tulale hapa.
Ripoti ya leo ubaoni.
Hasa unajua ile, yani unajua ile mtu akushika mkono ndio ukivuta picha na ile tukio lililotokea muda mfupi uliopita, yani kama namuona tena yuko vile vile. Dase, uzalendo ulinishinda kabisa. Michael anasema uzalendo ulinishinda kabisa. Mimi ni kijana, sina matatizo yoyote. Ni kweli sijawahi kusema namtamani huyu msichana, lakini viungo vyake vilihamisha hisia hata zilikotoka sijui ni wapi. Nikasema kweli bwana, mimi nakaje na mwanamke bwana ndani, sio dada yangu, sio ndugu yangu bwana. Nikatoka pale kwenye kochi pale, na ile ananivutavuta ananivutavuta, anasema bwana, mimi sitaki, sinajua tena. Unajua Pendo, hatujaongea hatujaongea hatujaongea, ikaishia hatujaongea hatujaongea, mambo yote yakawa yamemalizika. Unajua unafanya kitendo afu baadaye unasema sio nimefanya nini yani, sio nimefanya nini yani, hata kumtazama mtu unaogopa mtu kakupa hifadhi nini na wewe ndo. Michael anasema da, nikasema sasa itakuwaje hapa? Lakini Pendo aliniambia, Michael, kwani unajuta? Unajuta, sisi ni watu wema tumekutana, yani sijawahi kukutana na mwanaume wa pekee kama wewe, zaidi ya upole uliokuwa nao, huruma ulizokuwa nazo, lakini pia ni mwanaume hodari. Akanisifia vitu vingi sana, akasema kweli nimeamini. Siku zote watu wanasema mwanaume kazi, kweli yani nimejua kabisa kutofautisha. Sifa nyingi sana akanipa, yani kwamba kweli yani mimi ni mwanaume kutoka Dodoma, yani kweli mimi ni mwanaume ambaye nakula ugali, nakula vitu vya vigumu vigumu, yani mwanaume wa kazi. Akiniambia yani sijakutana na mwanaume kama mimi. Basi unajua mwanamke ambaye ulikuwa hujaplani nini ime happen tu, alafu anakupa masifa kama haya. Nikajikuta tu na mimi si unajua tena, kawaida tena hii mbona umeni surprise hii, unanikuta niko na maandalizi. Pendo sijui nisemaje, lakini senisamee sana. Lakini Pendo aliniambia msamaha wa nini? Mimi nimeenjoy hivyo, unasema sijui mpaka maandalizi, lakini nimeenjoy, yani sielewi, yani hivyo unajua, yani hivyo tukaingia kwenye mahusiano hivyo, raundi zikaongezeka. Basi tukawa tumeshaingia kwenye mahusiano, unajua, pasipo mazungumzo, pasipo nini, tukawa tumeshaingia kwenye mahusiano. Palipopambazuka siku nyingine, yani hatukutamani hata kwenda kufanya kazi, mimi pamoja na yeye. Na Pendo akaniambia kwa nini isiwe kama honeymoon yetu, yani tuenjoy tu, tulale tu, tule tu chakula kizuri. Nikaafiki, unajua, yani nikajikuta tu yani ghafla na enjoy kila kitu. Tulipika chakula, nakumbuka siku hiyo tulipika nyama, tulipika wali, tukapika vikorokoro vingine, kachumbari, sijui nini, tukanunua vinywaji, tukanywa, tunakula, tunapiga story. Basi ni vile vitu anafanyavyo wapenda nao, yani kama honeymoon ketu. Na Pendo aliniambia nakupenda Michael, na nimejua nakupenda kipindi ambacho nimekuwa niko katika hali ya kuumwa. Nimeona jinsi ambavyo unanijali, Jinsi ambavyo yani unahakikisha nakunywa dawa, nakula chakula, unipikia chakula, unaendelea maji ya kuoga. Yani nikaifeel hiyo, unajua. Sijawahi kuwa na mwanaume ambaye anaweza akanijali kiasi hicho. Nikamwambia, kwani mahusiano yako yaliyopita yalikuwaje? Akasema ni historia ndefu sana, lakini watu hupenda watu wakiwa na afya. Unapokuwa na maradhi mtu anakuwa hana tena upendo tena. Unapokuwa unazidi kuumwa ndo unakuta anakaa mbali kabisa. Lakini kipindi chote katika kuumwa kwangu umekuwa pamoja na mimi. Hii naona ndo nikazidi kujigundua kama nakupenda. Nakupenda Michael, na natamani tuwe pamoja. Najua tumekutana katika mazingira ya ugumu, unapambana unapambana, lakini mapambano yetu yanaweza yakazaa matunda. Nikamwambia ni kweli. Akaniuliza, je, wewe unanipenda kweli? Michael anasema kiukweli, ukiniuliza mimi nampenda huyu msichana, sina majibu. Yani hisia kabisa, yani msichana nampenda, hapana. Na ndio maana hata siku nimeonana naye sijai mtamani. Hata siku nimekuwa naishi naye hapa sijawahi mtamani. Nikaona tu ni dada anayenisaidia kabisa, hii naiongea toka moyoni. Lakini anavutia, yani mwili wake tu nilivyomuona akiwa hajavaa nguo ndo kilichonichanganya kabisa. Na hapo sijajua kwa nini alijua kama akiingia kwa engo hiyo mimi ni mdhaifu na kosa nguvu kabisa. Ila nakumbuka majibu niliyomjibu, nikaambia Pendo, wewe ni mtu mwema sana na sikutegemea kupendwa na msichana kama wewe. Kwa maisha nayoishi, mazingira yangu nilikotoka, sijategemea kupendwa na mtu kama wewe. Yaani ni kitu ambacho kama kimekuja kwa ghafla kwangu. Naomba nisiwe na majibu mengi ya kukujibu, nikwambie asante kwa kunipenda. Na kwa sababu tupo pamoja, we mwenyewe utaona. Nakumbuka mazungumzo haya tulizungumza mimi pamoja na Pendo. Tulishinda sikio na kuzungumza mengi, lakini lazima siku inayofuata tuende kwenye pilikapilika za kazi. Michael anasema basi nienda kwenye pilikapilika zangu za kazi. Mshikaji ambaye ndo Pendo aliweza kuniunganisha anisaidie kuweza kunifundisha kuhusu mambo ya biashara za mayai. Akaniambia, Michael vipi? Kaambia poa. Jana bwana sijakupata, hata hewani pia uko unapatikana vipi? Hafu kunipa taarifa yoyote bwana. Nikamwambia jana nilikuwa na kazi za hapa na pale. Akaniambia vipi ile swala lako la kwanza kujitegemea? Nikamwambia liko mbioni, lakini sina haraka nalo sana. Akaniambia fanya hivyo, fanya hivyo nikwambie, unasikia Michael, hama hama usikae hapo. Nikamwambia kwa nini? Yaani kwa nini nakati Pendo ni mtu mwema tu na mimi naishi? Akasema sio vizuri, unaishi kijana na binti wa kike sio vizuri, hakuna mtu anaweza akaamini kwamba hamna kinachoendelea. Nikamwambia kwa hiyo wewe unahisi mimi natoka na Pendo? Akaniambia sasa kama unatoka na Pendo ni habari nyingine, lakini mimi ninachojua Pendo aliniambia kwamba anakusaidia, lakini mimi sikushauri hayo mengine, fuata kilichokuleta Dar es Salaam. Akaniambia kama kijana mwenzako nakushauri kuwa na vitu vyako, jitegemee mwenyewe, acha kukaa kwenye nyumba za wanawake. Akazungumza kwa ukali. Nikasema huyu labda kuna kitu, kwa nini anizuie zuie hivyo? Unajua tena nishakula kule tunda. Basi nakumbuka nikamwambia poa, haina shida, nitalifanyia kazi. Lakini niliweza kurudi kwa Pendo, nikamwambia Pendo, hivi wewe hujawahi kutoka na fulani? Yani nikimtaja yule kaka. Akaniambia mimi? Kwa sababu gani? Nikamwambia nauliza tu. Akaniambia hapana. Nikamwambia kweli? Nikija kugundua alafu unanidanganya hatutaelewana. Akaniambia kwani una wivu? Nikamwambia nauliza, nataka kujua, kuna vitu nataka kujua, wewe nieleze ukweli. Niliweza kumuuliza swali hilo Pendo. Haya ni yale anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Michael. Safari ya maisha ya Michael ndefu kidogo, yenye mengi yaliyopita ndani yake. Karibu sana siku ya kesho katika mwendelezo wa mkasa wa ndugu yetu anaitwa Michael. Tuyafahamu mengi zaidi. Mimi leo naishi hapo. Naitwa Veronica Frank. Asante kwa Airtel Tanzania, wahisani wetu wakubwa wametupa nafasi na habari kubwa zaidi kuhusu Airtel hivi punde inakujia. Asante msikilizaji kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine.
Ripoti ya leo ubaoni. TikTok, Capital E.
Ripoti ya leo imeletwa kwako na Airtel.
Airtel 4G